Kufuatia mvua kubwa zinazoendelea kunyesha huko mkoani Tanga, barabara kuu ya Segera Mkomazi imefungwa kwa muda usiojulikana kutokana na maji yanayotiririka kutoka milimani kuziba daraja katika eneo la Mandera Jitengeni. Hali hiyo imesababisha magari zaidi ya 500 yakiwemo ya abiria pamoja na mizigo kukwama katika eneo hilo. Taarifa zaidi na Mariam Shedafa.
Hapa nipo katika eneo la Mandera Jitengeni, na nyuma yangu kama unavyoona ni magari yamekwama katika eneo hili kutokana na mvua ambazo zinaendelea kunyesha, zimesababisha maji kujaa katika eneo hili la barabara. Jeshi la polisi limestopisha kabisa magari kupita katika eneo hili na hatimaye wametakiwa kupita barabara ya Korogwe Handeni mpaka Mkata.
Tumefika hapa jana saa 9 alasiri. Tangia tumefika hapa tumeshindwa kuvuka kutokana na maji yalivyokuwa mengi, na pale katikati kuna daraja.
Kwa hiyo tumeshinda, yani tumelala hapa kwa kusaidia hivyo hivyo, mwenye biskuti anamgea mwenzake kipande, ili mradi muda uendelee kwenda.
Achilia mbali hawa abiria na magari tu, sisi wenyewe huko kwetu, huko kwenye nyumba zetu, nyumba zimeenda na maji, ng'ombe zimeenda na maji, na daraja hili kila mwaka linatengenezwa, lakini halikai katika mlevu unaotakiwa.
Mkuu wa kikosi cha usalama barabarani mkoa wa Tanga Solomon Mwangamilo amesema kuwa kwa kipindi hiki wamesitisha magari kupita katika barabara hiyo, huku meneja wa TANROADS katika mkoa huu wa Tanga Mhandisi Alfred Ndumbaro kusema kuwa wanasubiri hali tengemae ili waweze kufanya marekebisho.
Tumeelekeza kwamba magari yote yanayotoka Msata, kwa maana yanatokea Chalinze ama yanatokea Bagamoyo kupitia Msata, yakifika Mkata yakunje kushoto kupitia Handeni kwenda kutokea Korogwe, ile barabara inapitika vizuri. Lakini magari yote yanayotoka Moshi, mikoa ya kaskazini, yanatakiwa yakifika Korogwe roundabout yapitilize kwenda kutokea Handeni na kupitiliza Msata.
Ni vizuri sisi kama wakala wa barabara tukajihakikishia kwamba pamoja kwamba tupungue, tuangalie madaraja liko katika hali gani.